Watu wengi wana common ways za kujitofautisha. Nitakutajia tano ambazo watu wanazitumia kujitofautisha. Ya kwanza, kuna watu wanajitofautisha kwa appearance, physical appearance. Ukienda kwenye mchezo, kwa mfano mchezo wa mpira wa miguu, utakuta kuna wachezaji wanafunga nywele labda ndefu, mwingine anapaka rangi nywele zake, anaweka bleach kidogo, mwingine atajifunga vitu si huku mikononi. Anachotaka kufanya nini? Pale watu wengine wanasema, mbona anafanya vile? Kila mchezaji anayecheza mpira ndani anatafuta namna rahisi ya watu kumlocate, kumuona kwa urahisi kuliko mtu mwingine yote. Kwa hiyo kuna namna anajiweka kwa physical appearance yake, ili wewe ukiwa unaangalia tu unasema yule pale aliyepaka bleach. Una macho yako yanakuwa attracted kwa haraka sana. Sasa hii ina apply kwenye mazingira yote. Ndio maana watu wanapenda kupendeza. Ndio saikolojia behind kwamba anataka kupendeza. Ndio maana wewe ukinunua nguo ambayo ukauziwa alafu ukaja kwenye semina ukakuta kuna watu watatu wamevaa ile nguo unakasirika. Sasa si nguo kila mtu anayo bana, inakuwa kama si nguo gani bana? Unakasirika kwa sababu you want to be different. Sasa tatizo la hii ya appearance ni kwamba watu wanaweza kukuiga kirahisi sana. Kila mtu anaweza akaiga kwa sababu ukinunua nguo nzuri, kama ni suti nzuri, anybody can buy and wear. Kwa hiyo huwezi ukasema kwamba mimi nitajitofautisha maisha yangu yote kwa namna ninavyoonekana. Kwa sababu kwenye brand huwa tunasema kuna image, kuna character na kuna reputation. Image is temporary, muonekano wako ni kitu kisichodumu. Reputation ni watu wanasema nini kuhusu wewe, na unaweza ukawadanganya watu kwa sababu unawaonyesha unachotaka wakiona. Lakini character ndivyo vile ambavyo wewe uko, ambacho kinafanya kinadumu wakati wote ule. Pili, watu wanatumia character kama sehemu ya kujitofautisha. Character. Sasa character, mtu anaposema huyu ni mwaminifu, huyu ni hard worker, huyu jamaa bana ni mkweli, anapozungumza hivyo, maana yake kuna watu hapa duniani kinachowabeba ni character, ni tabia zao na sifa zao nzuri kwenye jamii. Ametoa mfano kwamba mtu anakuja anakuambia kwamba nina hizi hela. Hebu imagine mtu ana hela alafu anakuambia unitunzie. Sio kila mtu anaweza kuambiwa. Wewe kuna watu wakikopesha 10,000 mnaandikishana kwa mwenyekiti wa mtaa. Lakini kuna wenzako wanachukua milioni 100 bila kuandikishana popote. Kwa nini? Kwa sababu wamejitofautisha kwenye eneo la nini? Character. Kuna watu ukiondoka sehemu kama unaenda kujisaidia unachukua simu zako zote na ukirudi huwezi kunywa, kama ulikuwa unakunywa inabidi umwage utie tena kwa sababu huwezi kuamini. Kwa nini? Character yake haiwezi kubebeka. Kuna watu huwezi ukawaamini kwenye kukubaliana mambo. Mtakubaliana tukutane saa 2, haji. Atakuja saa 3:30 au atokee kabisa, simu anazima na anakupiga na uongo. Na unajua anadanganya, lakini kwa sababu umeshamzoea unaamua kutokukasirika. Character. Character huwa inatofautisha watu sana kwenye field mbalimbali. Cha tatu, watu wanatofautishwa na nini? Result. Matokeo. Achievement, success. Unapokuwa na matokeo kwenye field yako, kwenye eneo lako, watu wanapata utofauti, wanaona utofauti. Kwa hiyo unachotakiwa kupambania, ndio maana unakuta kwenye michezo kitu kikubwa kinazungumzwa ni rekodi. Unaweza ukaonekana vizuri, ukawa mpole, ukawa mtu mwema, lakini kama una matokeo nobody will care. Kwa hiyo there is no replacement of result. Kwa hiyo unaweza ukawa mpole kweli, ni mtu mwema, watu wanasema jamaa mzuri sana, jamaa kwa kweli mkimya, yani hana ugomvi na mtu, ni peace, jamaa peace, lakini opportunity upewi, kwa sababu opportunity hawapewi watu ambao ni peace. Opportunity wanapewa watu ambao wana uwezo wa kudeliver kile ambacho wanaweza kukifanya. So result, unapokuwa na matokeo unajitofautisha. Kwa hiyo kuna watu matokeo yao yanawatofautisha kabisa. Wakiwekwa katikati ya watu, wao they stand out. Kwa nini? Matokeo yanatofautisha. Namba 4 ni talent au gift power. Talent power au gift power. Kuna watu wanatofautishwa kwa sababu ya vipawa, kwa sababu ya vipaji vyao. Unajua Mungu alivyotudesign, alitudesign kwamba kila mmoja wetu amempa kipaji cha tofauti. Na kazi ya kipaji ni kukupa access. Alafu ukishapata ile access ndio ufanye unachotaka kufanya. Watu wengi wana vipaji, wanapata access, lakini wakishapata access hawajui cha kufanya. Kwa matokeo yao vipaji vyao vinakuwa vina manufaa kwenye maisha yao. Kwa hiyo vipaji huwa vinawatofautisha watu. Ndio maana wewe hapa leo unaweza ukawa na idea nzuri sana ya kumpa labda waziri, let's say labda wa viwanda na biashara, au ukawa na idea nzuri sana ya kumpa Mohamed Dewji kama mfanyabiashara, lakini I can guarantee you inaweza ikakuchukua muda mrefu na ugumu wa hali ya juu wewe kuweza kumuona. Lakini akatokea comedian mmoja tu ambaye kazi yake ni kuchekesha na hivyo na hivyo, ukashangaa anapata access kirahisi kuliko unavyoweza kufikiria. Ndio maana unaweza ukaona kuna watu wanalalamikaga, wasanii wanaenda Ikulu, kipaji.
Kipaji ndo kinawapeleka. Wewe una nini cha kupeleka? Mwenzako ana kitu, akifika pale viongozi wana stress, anawachekesha, wanagonga, wanafurahi. Wewe unaenda na shida, hawakutaki. Wanataka watu ambao wana kitu ambacho kinaweza kikawapeleka. Kwa hiyo utawakasirikia tu. Kipaji, nguvu ya kipaji inaweza kukutofautisha, inaweza kukufanya uwe na access mahali ambako hauna nini access. It sets you apart. Ndio maana kama una kipaji, na kipaji sio tu kuimba, kipaji sio tu kupigana ngumi, hata kuongea, wanaambia watu ni kipaji. Sio kila mtu anaweza. Kwa hiyo angalia kipaji chako. Huwa anawaambia kupamba watu ni kipaji. Kwa usije ukadharau talent ambayo Mungu amekupa. Na huwa anawaambia watu, tulipo dunia ilivyoumbwa kulikuwa hamna shule. Kazi ya shule sio kukufanikisha. Kazi ya shule ni kurefine your talent. Inatakiwa inoe kitu ulicho nacho. Ndio maana katika utaratibu wa kusoma ulikuwa unatakiwa ujue una nini ndio ukachague kitu cha kusoma. Sio uende kusoma alafu ndio utafute una nini. Ndio haya unaona sasa engineer anakuja kugombana na cherehani na kudesign na kuvalisha maharusi. Kwa sababu gani? Alienda kwanza kusoma alafu ndo akajitafuta ana nini. Ndio maana alisema, kuna mtu alisema hapa amesoma kitabu cha Core Genius, ndo kazi yake, kwamba mwanadamu anapozaliwa anakuwa na ugenius zaidi ya 9. Sasa wewe unatakiwa uchague katika ile 9 ni upi ambao una nguvu zaidi wa kuweza kukutofautisha, kwa sababu shule katika ule ugenius 9 unagusa mbili tu, aina mbili tu za ugenius, 7 haugusi kabisa. Kwa hiyo wewe kama ugenius wako haupo katika mfumo ule wa elimu unaoguswa nao, utaonekana mbumbumbu. Na ndio ile hoja inasema kwamba kwa nini watu wengi waliofanikiwa kwenye biashara wanaonekana hawajasoma? Sio kwa sababu usiposoma ndio unakuwa na akili kwenye biashara, ila ni kwa sababu akili zako hazikuweza kutambuliwa kwenye mfumo wa elimu. Ndio tafsiri yake. Kwa hiyo umeenda sehemu ambako akili zako zinaweza kutambuliwa na kuwa accommodated. Kwa sababu kwenye mfumo wa elimu unaambiwa 2 mara 2 ni 4, ukiandika 5 umekosa, wewe ni mbumbumbu. Kwenye biashara hapana, ada unayolipa kwa ajili ya kufanikiwa kwenye biashara ni kufeli biashara leo. Mfumo wa elimu kila mtu anataka kuwa wa kwanza, amshinde mwenzake, amnyime material. Kwenye biashara no, share knowledge, share network, share understanding. Do you see the difference? Kwa maana yake kama hautaweza kusharpen kitu ulicho nacho, huwezi kuwa tofauti katika unachokifanya. Na namba 5 ni kitu kinaitwa skill. Skill, ujuzi. Unaweza kufanya nini? Unachoweza kufanya huwa kinaweza kukutofautisha. Naomba uende kwenye YouTube baada ya seminar ukatafute wakati wa corona Kenya walimpelekaga profesa wa kufundisha kunawa mikono, na aliongea kwenye television taifa live. Profesa alikuwa mama mmoja hivi anafundisha watu namna bora ya kunawa nini mikono. Mimi nikajiuliza, hivi kuna mtu amesomea profesa wa kunawa mikono? Huku duniani kuna mambo ya ajabu. Lakini serikali ilimchukua akasimama kwenye national television akaelekeza, sio kwa sekunde moja unafanya hivi, unarudi huku na huku, akaelekeza. Sasa jamani, kumbe skill unaweza ukawa na kaskill ambako wewe unakadharau, lakini kenyewe kakaa kana nguvu ya kukupeleka mahali. Ndio maana siku zote wanawaambia watu, usiruhusu professional yako iwe replacement ya skill development. Usiruhusu. Tafuta kitu ambacho utajijenga kiwango ambacho mtu atasema huyu ndo anaweza kufanya bora na kwa umaridadi kuliko mtu mwingine yeyote.